Ebana, it's Afro East album launch ambayo imemalizika muda si mrefu, and here we got my brother from another mother, Q Chillah. Ebana, ni aje?
Safi, mambo vipi mzee wangu?
Mzuka brother.
Safi kabisa.
Mzee unazeeka na utamu wako ni ming'aro tu.
We are born and it's my boy from USA. He just bring me this nice jacket, green and green, and he tell me to put on white. Nikaenda Kariakoo nikamaliza mtumba chini. My boy from United States of America, Boston.
Ebana, shout out to you my brother.
Thank you brother. Thank you so much.
Haina noma. Bana brother, ukiwa kama mtu wa karibu sana wa Harmonize na kitu ambacho kimefanyika leo pia, what's your take and what's your comment by the way?
You see, everybody is happy. This is the biggest launch ever I've seen in Africa and in the world. Hii ni concert ya kwanza au ni launch ya kwanza ya album ya msanii ambaye amebarikiwa na leo tumemtawaza kuwa mfalme mpya. The boy is just beginning his journey. We are here to support. Ndio maana hujamuona Q Chief anaimba kwa sababu tunampenda huyu kijana. Yeah.
Harmonize amekuwa na mtindo wa kutumia baadhi ya vionjo vyako, baadhi ya ngoma zako. Hii huwa inakupa picha gani ukiwa kama brother?
Ni changamoto, ni faraja, ni upendo, lakini kikubwa anaheshimu na anaelewa nini kaka yake amefanya na anapita kwenye misingi na anaboresha pale ambapo yupo. Kwa hiyo I'm very proud to see Tanzanians wanamsupport na wanausupport muziki kwa ujumla. Labda mwanangu naye aseme maneno mawili matatu kwa sababu he's a big fan of Harmonize and
Kabisa. Kizuri hakijifichi kaka. Mziki mzuri, kila kitu kimepangiliwa vizuri.
unaona, yeah.
Natumaini kwamba ndugu yangu, brother wangu, Mungu alichomjalia kimeonekana mbele ya Watanzania.
Watu wameona
Haina noma. Nikirudi kwa my brother Q Chief, ni ngoma gani ambayo kiukweli mpaka sasa hivi bado inapiga kichwani mwako?
album nzima hatari, album nzima hii album yake ni kubwa kuliko album ya 50 Cent, R. Kelly, Madonna, sijui hawa wasanii wenu hawa Ulaya, because we needed something from Africa. We needed identification. And the boy came with an identification. The same tone of Swahili, he used it in English to put his customers close to him. So I'm supporting.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwamba walidhani kwamba Harmonize hataweza kusonga mbele baada ya mambo fulani fulani.
Wajinga wapuuzi. Unajua watu wengi wanapenda mtu uharibikiwe, lakini Mwenyezi Mungu siku zote anasimama na watu dhaifu kama sisi. And for that I respect Harmonize, Rick Media, love and respect, because you're the only blog ambayo mnahoji maswali ambayo yako sensitive. Wapumbavu wengi wakija wananihoji ujinga.
Thanks for your time bro.